Kuna mganga mwenye ako mahali fulani, wacha tuende tumjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wise friends ukitembea na wao watakuencourage uweze kumpata Mwenyezi Mungu, hawatakuachilia uweze kupotea. Bwana Yesu asifiwe. So let us choose friend way wisely. Usichague marafiki tu ndio wanachaguliwa, si kila mtu ambaye ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki, and that's why kuna hii kitu ambayo inaitwa Facebook. Facebook, wewe ndio unatuma friend request. Bwana Yesu asifiwe. So either uaccept ama fanya nini? Wewe ndio unakubali ama ukatae. Na wewe ndio unachagua ni nani utatumia friend request na ni nani huwezi kutumia friend request. Bwana Yesu asifiwe. So urafiki ni mtu unachagua rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupenda watu hiyo ni lazima, because ni sheria ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu ya kwamba tupendane sisi kwa sisi kama vile Bwana alivyotupenda. Lakini urafiki nayo ni mtu unachagua ni nani rafiki yako. Lakini kupenda mtu lazima umpende, heshima lazima umheshimu, lakini urafiki. Bwana Yesu asifiwe. So choose your friend wisely, ili ya kwamba huyo rafiki asikumotivate uweze kupotea ama kupeleka mahali pabaya, aweze kukumotivate ukaweze kumjua Mwenyezi Mungu. Topic yetu kwa wale wenye mmechelewa kidogo ilikuwa ya kwamba choose your friends wisely. A godly friends motivate one another towards love and good works. Those are good friends. Good friends. A godly friends motivate one another towards love and good work. Number three, a true friend helps you grow spiritually. A true friend helps you grow spiritually. Bwana Yesu asifiwe. In Proverbs chapter number 27, verse number 17, ambayo kwa Bible inasema ya kwamba as an iron sharpen an iron, a man sharpen the countenance of his friend to show a rage or what purpose. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile chuma kinavyonoa chuma kingine, vivyo hivyo ndivyo mtu anamnoa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Aidha kwa hasira ama kwa mambo ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. So marafiki wale ambao unachagua wanaweza kukuinfluence ama wakakunoa aidha kwa hasira ama kwa mambo ya nini, ya dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Ama kwa mambo ambayo ni sahihi. Na ndio maana nimesema ya kwamba watu wa dhamana, let us choose our friends wisely. Usichague tu mtu kwa sababu unajua kuna that's why nikasema tu ya kwamba kuna utofauti wa kuita mtu huyu mtu ni rafiki yangu na huyu mtu ninamjua ni Mkristo mwenzangu, tunaenda naye kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Some of us even now we are here na wewe unadhani ya kwamba huyu mtu ni rafiki, but the way huyo mtu anaweza kukuvunja moyo hadi unakuwa unasema ya kwamba na nini, ningekaa nyumbani niwache Mungu nifanye nini, na ni rafiki yako by